哎，各位同学，静一静，静一静啊！
Haya, hebu tusikilizane kidogo.
了啊！
Mitihani yenu ya midterm imekaribia.
按照惯例考，会重新调整大家的座位，
Sasa kutakuwa na utaratibu. Yaani nyinyi wote mlivyokaa hivyo tutabadilisha siti zenu.
做好心理准备。
Kwa hiyo natakiwa mjue hivyo.
哎，
好，安静安静，换了心，有 助于互相提高成绩嘛。
Acheni kelele, acheni kelele. Tumefanya hivyo mara nyingi, si ndio? Hata kama ulikuwa unakaaga na mtu kwenye dawati, wewe acha ujinga hapo.
老实点，就你这。
Hey, sasa wameshapewa taarifa.
考怎么？
Kama ulizoea kukaa na mtu kwenye dawati anakusaidiaga, watabadilishwa badilishwa.
你放学干嘛？
Hebu niambie, ulikuwa una plani gani baada ya leo kutoka shule?
那 现在对一下吧。
Kumwambia kwa nini? Hebu tukarudie tena ile test ya mara ya mwisho tena.
还对什么？
Ah, kwa nini? Ah, sema basi ni sawa.
也学习又
Ndio, tunaweza kusoma kitu tukakirudia tena.
徐 老师，真是比老师还要麻烦。
Haina shida, haina shida. Unafanya kazi kweli wewe kujisomea kuliko hata mwalimu. Basi wakawa walipatana wasome pamoja baada ya muda wa masomo. Unaweza kuona wakaanza kujituma.
怎么这道题我又解错了？
Mbona tena majibu yanakuja tofauti?
什么题啊？
Hebu nionyeshe swali jipi?
徐同学，
Basi baada ya kutazama akamwambia, ah, sasa hii vipi tena? Hii unakumbuka mara ya mwisho ilivyokuwa?
看看，
Sasa ulikuwa uandike hapa hivi wewe na wewe bwana.
是吧？
Ewe, yani swali hilo hilo tu umechanganyikiwa tu hapo kumebadilishwa mbinu kidogo.
记不住啊。
Hayo wewe umeshindwa vipi kujua hii?
题思
Unatakiwa uiweke hii formula katika moyo wako.
不灵活运用它。
La sivyo utakosa A wewe. Basi wanaturingishia wanapigana na nywele.
说话。
Ah, ai, sasa kwa nini hujawa mwalimu sasa? Ah, wakaanza kuelekezana pale. Mbona hata swali lenyewe sio gumu?
代表下次也会
Unajua tunajifunza baada ya kukosea kama ulivyowahi kusema, na ndio njia ya kujifunza.
说的，又不是一天这考试力不算什么。
Kwa hivyo basi kushindwa kwetu hakumaanishi chochote. Mimi nitaendelea kukusaidia.
啊，我
Akamwambia nimeshakuelewa. Sawa Mr. Chu. Basi akaanza kumtania.
徐同学，
Sawa Shu. Anamuita kwa ufupi Shu Jingshu, anamuita Shu. He, amalizi.
让我们来看看哈，
Haya, hebu tuone basi.
这个 U
Nafikiri hapo tutachukua kuanzia swali la 7.
S7，
Mambo ya geometric.
对，下面出来。
Haya, weka alama hilo. Haya, wakaanza kusoma pale. Ni baada ya kupewa taarifa na Mr. Ma, mwalimu wao, kwamba sasa midterm test zimekaribia. Kwa hivyo basi wanatakiwa wajitahidi, na pia mwalimu kashasema ehe, haijalishi ule utaratibu wa kila siku wa kuketi darasani, watabadilisha badilisha. Kama ulikuwa unakaa nyuma, unaweza ukajikuta unakaa dawati la mbele kabisa, na kama ulikuwa unakaa na mtu kwenye dawati lako, siku hiyo utajikuta umekaa na mtu tofauti kabisa na wewe. Sasa wakaamua wajitoe, wakawa wanasoma kwelikweli mpaka wakati mwingine inapofika usiku kabisa. Angalia, wako maktaba ni kusoma tu. Sasa kuna mtu mmoja anaonekana anakuja hapo na tochi akimulika mulika.
怎么这么晚了？
He, kumbe muda umeenda namna hiyo. Yaani walikuwa wanakuwa busy kiasi kwamba hawajui kama muda umekwisha.
那怎么？
Unajua tena mkiwa mko busy sana unakuwa hujui kama muda unaondoka. Basi walipoona mtu anamulika mulika, kumbe alikuwa ni askari. Askari akasema vipi, kuna mtu huku? Sasa hao wanakimbia, sijui kwa nini wakakimbia, inaweza kuleta maana mbaya kidogo. Basi kila anakopita askari na wenyewe wanapita wakiendelea kujificha. Wakaenda wakajibanza sehemu fulani kwenye mashelfu huko, sehemu ambapo askari waga ndio anakaaga na lile, yani I mean yule mtu wa maktaba kwenye dawati la yule customer care, mtoa huduma pale maktaba. Ai, leo tena bwana wakakutana tena sura zao. Sasa kijana moyo unadunda. Binti naye moyo unadunda. Jitahidi ajikaushe lakini haiwezekani. Sasa imekuwa kama utaratibu. Anashindwa atafanyaje. Mambo hayo mtazamaji. Angalia. Basi ilibidi wajikunyate pale, wakajikunja hapo. Wanataka sasa kutoka tena. Je, itawezekana? Na wakikutwa huko watasema walikuwa wanafanya nini?
哎，你们两个是
Haya nye, subirini hapo, mnakimbia wapi? Mlinzi akuona sura zao. Hao wakakimbia, shuka ngazi spidi sana.
要是让我抓到你，
Yaani nakwambia nikiwakamata nitawamaliza. Kumbe maaskari wote duniani popote pale wanakuwaga ni wakorofi.
许若宁，你早点回去。
Wewe Choyona, sasa unabidi uende nyumbani. Baba yako hatakwenda kukufokea wala hata hayupo
反正他也不在。
就算在家，
nyumbani. Hata hivyo nimeshazoea hizo lecture zake.
其实有时候我挺
Lakini saa nyingine nayatamani maisha yako.
骂关心你，
Unajua baba yako bado yuko hai. Anakujali eti.
没
Kila mara anapokuwa anaenda nyumbani, unapoenda nyumbani anakuwa anakusubiria.
家里空气。
Haijalishi ni giza au ni nini. Akawa anamueleza vitu fulani hivi. Ah, basi kijana naye akajiongeza. Mtoto wa kike sijui alishaelewa. Akamfunika sasa, unajua tena baridi ile jioni. Alafu mara kwa mara anapokuwa anafanya kitu basi anakuwa yuko busy, alafu kuna namna anavyomtazama.
发生任何事情，
Akisema haijalishi nini kitakachotokea, wewe chochote kikupata niambie. Popote utakapokuwepo nitakuja. Umenielewa eh? Ah, bana ni mwanafunzi kijana mdogo lakini ana promise kama mtu mzima vile. Unaweza kuona akamwambia sasa unajua kama mambo yatakuwa yanaendelea namna hii au tutakapomaliza shule basi tuoane kabisa, alafu tuzae na watoto.
你说，还是说，等我们 结了婚，有了自己的家，
Wewe unaonaje?
我听人说，
Ah, nimekusikia.
人一辈子吃的苦是有限的，
Basi maisha magumu katika yani maisha magumu nayo yana mwisho wake.
就只剩下甜了。
Ugumu katika maisha haudumu. Nasema kweli eh?
吧？
Basi nitafurahi kama itakuwa hivyo.
那本书里还说到，
Kuna kitabu nilisoma kinasema kama unaamini utapata maisha mazuri basi utayapata.
生活会变甜，慢慢变甜的，糖一样甜。
Tena matamu kama pipi.
两天，幼稚的说法。
Matamu kama pipi? Hebu acha mifano ya kijinga wewe. Basi jamaa akamtazama mara mbili mbili, kuna kitu alikuwa amebeba. Sasa inaonekana hivi hivi kitu fulani vipipi hivi amekuwa akivibeba sana.
张嘴，
Na ni utaratibu wake kumlisha kila mara. Si unaona nilikwambia?
甜吧。
Tamu eh? Sio tamu?
甜，
Ah, tamu. Ah, basi ndio hivyo, leo hawataki kwenda nyumbani. Sasa akaanza kupiga kelele Shujishu. Pale walipo wanaita kwa nguvu.
抽烟。
Kila mtu anaita jina la mwenzio akiwa juu pale. Shujingzu. Shuyuda. Basi kila mtu anaita majina jina yao pale. Unajua tena Wachina. Haya, basi tunaendelea mbele kwa mbele. Kesho yake sasa darasani. Jamani ingieni. Mwalimu kaja darasani. Lakini pale tunaona kuna wanafunzi wamebandika matokeo.
这是本次考试的通知单。
Jamani, haya matokeo ndo hayo hapo. Mr. Ma amesema mmefanya vizuri
请，大家都看一下，这个进步的
na uliyefanya vizuri endelea kufanya vizuri.
退步的同学也
Ehe, na kama hujafanya vizuri mtakutana na mwalimu juu kwa juu. Basi watu wote hao hapo yani. Kila mtu anataka kuona nani amekuwa wa kwanza na nikawa mwisho.
成绩啊，
Vipi wewe hutaki kwenda kuangalia?
那成绩不会改。
Wala hamna kitakachobadilika hata nikienda pale. Binti alikuwa anataka sana kuona ameperform au la, akaelekea moja kwa moja mpaka pale katika kuangalia matokeo.
啊，死了死了，给我报两个考试呀。
Ai, yani mama yangu amenipa mpaka madarasa mawili lakini wapi. Binti inaonekana tayari ameshatabasamu, pengine ameshaelewa. Wengine pale wananungunika ni kutokana na kwamba mpaka wazazi wao wamewatafutia na tuition, lakini wapi. Kwa hiyo vipi tena? Binti anajifanya kama anasikitika hivi. Basi akamwangalia akamwambia, yani ila
全部都及格了。
wewe umefaulu masomo yote, umepata mpaka A ya hisabati na ya Kiingereza.
英语除名，厉害啊！
Heri yako. Jamaa akafurahi sana kusikia vile.
哎呀，我说什么来？
Aya, nilikwambiaje mimi?
相信我。
Wewe nilikwambia uniamini mimi. Ehe, sawa basi, sio mpaka sasa uniambie.
勉强及格。
Na inabidi uendelee kufaulu hivyo hivyo.
上 线
Sasa mimi hiyo ndo staili yangu.
上无，
Mimi kusema kweli nina uwezo mkubwa sana shuleni.
你呢？
Sasa na wewe vipi kwa upande wako?
我的数学有
Mr. Chu atanisaidia, hamna shida. Sijui hata nimefeli vipi.
那你刚才是在诈我是吗？
Hivyo mbona unanichezea akili wewe?
嗯？
Kataka kumzabua. Binti hakuamini kinachotokea. Kumwambia nipe sababu 5 kwa nini. Sasa kwanza alimtaka ampatie pia high five.
同桌之间。
Mwambie basi usiongee sana. Na yeye anamtishia kidogo. Binti naye ana mbwembwe. Basi wakaendelea hapo na stori zao. Simu sasa inaita. Kijana anatazama simu yake namna hii. Taratibu tunaona anajivuta zake nje, hakutaka kuongelea pale.
喂，
Ndio, halo.
干嘛？
Nakusikia, nakusikia.
什么事儿？
你以后每逢1、3、5，
Unasemaje? Unahitaji kuendelea kuchukua masomo yako ya tuition Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Unajua baada ya shule inabidi uende tuition.
元学好，要为
Wewe unaelekea sasa kuenda katika masomo ya juu zaidi, inabidi ujitahidi. Baba yake alikuwa anamjali sana.
我不想去。
Mimi sitaki kwenda kwenye hiyo tuition.
这事儿由不得你，要是不去就给我
Sio swala la wewe kutaka. Lazima ufanye hivyo, lazima ujisomee ukiwa nyumbani pia ili uweze kupata degree.
就 行了。
Sasa baba yake anamsisitiza sana, lakini anakuwaga mkorofi sana. Basi akakata simu. Yote tu hii ni kukumbushwa juu ya mambo ya shule. Haya, ndio hapo tumeikamilisha episodi hiyo. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuenjoy burudani ikiwa inaendelea safi kabisa. Zingatia ya kwamba unatakiwa kuwa na chaneli yako ya YouTube ili uweze kumiliki chaneli yako ya YouTube. Wasiliana na mimi kwa 0754 270 937, namba na kuwekeaga kwenye screen kila mara. Hizo ni namba utakazoweza kuzitumia. Tuna channel yetu nyingine inaitwa ya Lukindo, inawekaga movie recaps na unaweza kwenda kusearch YouTube kwa kuandika ya Lukindo ukaipata hiyo channel. Tafadhali subscribe katika channel hiyo, na vile vile kama unahitaji wa kununua channel yako ya YouTube wasiliana na mimi ili niweze kukupatia maelekezo zaidi. Sawa eh?